Viongozi wangu kwa kunipa nafasi ya kuzungumza kwa dakika chache, ingawa sisi wanasiasa dakika chache hazitoshi, lakini nashukuru kwa hii nafasi. Jamani, mimi naitwa Dr. Mary Mwanjelwa na ninashukuru tuko kwenye viwanja vya nyumbani. Nyumbani kwetu ni nyumba hapo ya saba. Kwa hiyo nyinyi wote ni wapangaji wangu, kweli si kweli? Maana nimezaliwa hapa tu, mimi mtoto wa Uswenkeni. Lakini naomba niseme kitu kimoja kwa ufupi sana. Majimbo mawili yamegawanyika. Mbeya tulikuwa na jimbo la Mbeya mjini moja likiwakilishwa na Dr. Tulia. Sasa hivi tuna majimbo mawili. Jimbo la Mbeya mjini ndio jimbo mama, kweli si kweli? Na tumempata sasa bundoza. Huyu bundoza anasema yeye ni sauti ya wana Mbeya, lakini ndio ufunguo wa kiuchumi. Wengi hapa wamenena, wamesema yeye ni msuluhishaji, hana mbambamba, hana mabuni. Mwalunenge oye! Ngoja kwanza Mwalunenge, ngoja basi niongee kidogo. Na aliniambia, dada, nataka uje, kwa sababu alinitumia klipu akasema kuanzia sasa yeye atakuwa kipaumbele chake cha kwanza ni wananchi. Anawaambia wananchi mnataka nini? Anamwambia na diwani, mnasaini kipaumbele cha kwanza ni nini? Na mimi nikamwambia kaka yangu, sisi ni kina Tomaso, wapiga kura wako tutatuangalia ni utekelezaji wa uwakilishwaji wa wananchi. Mwalunenge oye!
Asante. Asante sana.
Lakini naomba niseme jambo moja. Huu mwaka wa uchaguzi ni mwaka wa wanawake. Wanawake vigelegele. Haijapata kutokea rais akawa mwanamke anayepigiwa kura, naye si ni mwingine ni mama yetu Dr. Samia Suluhu Hassan. Samia Suluhu Hassan woye! Tujitokeze kwa wingi tarehe 29 Oktoba, kura yako moja haitoshi. Na Mama Samia alipokuja Mbeya, niwashukuru sana wana Mbeya, amesema hapa kwangu Mwanjelwa hapa atatuwekea flyover, atatuwekea mataa barabarani. Wana Mbeya tunataka nini?
Asante, asante sana Dr.
Nini tunataka?
Mary.
Lakini na mimi nataka niwaambie kitu kimoja. Hatoki mtu, hanuni mtu, hasusi mtu. Wengine system imetutoa mbali.
Asante sana Dr. Mary.
Kibajaji pale ni shahidi. Mimi awamu ya 4 nilikuwa ni mjumbe wa halmashauri kuu ya CCM taifa kwa maana ya mneki. Awamu ya 4 hiyo. Lakini awamu ya 5 nikabarikiwa na Jehova, nikapewa unaibu waziri.
Asante.
Nani anatoka?
Asante sana.
Tutabanana hapa hapa CCM oye.
Asante sana. Asante sana Dr. Mary.
Naomba nipige magoti.
Asante sana.